Habari gani? Naitwa Majid Mjengwa, ni Tafakuri Jadidi. Tuko kwenye viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Dodoma. John Malecela vinaitwa kwa jina hilo. Ni Nane Nane 2026, tunaelekea kwenye siku yenyewe hiyo. Hapa kwenye Tafakuri Jadidi, kulia kwangu ninaye Happiness Shilinde, mwingine kushoto kwangu ni maarufu Kongo huyu Seif Rashid. Tunakwenda kwa kujadili kwa kina kile ambacho tumekishuhudia katika siku ya leo ya nne ya Nane Nane, na leo tulikuwa kwenye kongamano, tumeshuhudia kongamano la COPRA. Hii ni mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko Tanzania, inajulikana hivyo. Lakini hapa tulipo ni nyumbani Tanzania, kila mahala ni nyumbani. Wenyeji wetu hapa ni National Ranching Company Limited, NARCO. Ni kampuni yenye kuhusiana na masuala ya nyama. Ukisema NARCO unazungumzia zile ranch za taifa zile. Ukisema ranch, mahala ambapo wanafugwa wanyama ili wachinjwe, alafu na wanatufikia sisi. Hawa wamekuwa wenyeji kwenye banda lao. Na mimi nanikumbusha mbali, sijui Seif kama nakumbuka, bila shaka Happiness ukumbuke kabisa. Wanaposikia viwanja vya Tanganyika Packers wewe unamfikiria yule mchungaji, lakini Tanganyika Packers ndio ina maana hii. Nyama ilikuwa ikichakatwa pale, alafu tunapewa kwenye makopo. Mimi nyumbani naletwa kuku amekatwa katwa, kwa mara ya kwanza unashuhudia, naambiwa ametoka Tanganyika Packers, lakini leo shughuli ya pale ni nyingine. Sasa tuje kwenye hiki ambacho tunakwenda kujadili kwenye Tafakuri Jadidi. Tulimsikia leo yule mkurugenzi wa uendeshaji na masuala yenye kuhusiana na udhibiti ubora wa COPRA, ile mamlaka yenye kuhusiana na nafaka, anaitwa Mujuni Mutembei. Wote tumemsikiliza. Kulikuwa na watu wengi na wengi ni kada ile ya vijana, lakini alichokuwa anawasilisha kwa umahiri mkubwa Mujuni Mutembei ilikuwa inahusiana na mafuta, inahusu mafuta ya kula. Maana kuna mafuta ya kuendesha mashine, lakini kuna mafuta ya kula, alizeti na michikichi. Unajua ukizungumza chikichi kuna watu wanaweza wakafikiri parachichi. Parachichi ni ndio hiyo wanasema avocado, lakini chikichi ndio mafuta yake yanaitwa mawese. Bila kupoteza muda, tuanze tena na Happiness Shilinde. Wewe umepata nini katika tafakuri yako ulichosikia leo?
Katika kongamano lile nimepata vitu vingi sana. Kikubwa hasa ni namna ambavyo vijana hasa tunapaswa kuto kuogopa kutumia fursa, kuto kusita kuwekeza, na kama ambavyo wameweza kuzungumza mle ndani kuhusiana na uchakataji wa alizeti, kusindika alizeti. Vijana wengi sasa hivi tumekuwa tukitamani kufanya kilimo, lakini hatujui ni njia gani tuzitumie za kufanya kilimo. Mle ndani basi tumeweza kupata elimu, wameelimisha namna ya uwekezaji, namna ya kuona fursa. Kuna masoko ya nje, kuna masoko ya ndani. Kilimo kinaanzia shambani, kinatoka shambani, kinaenda kiwandani, kinaenda katika masoko ya nje. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo nimeweza kuvipata mle ndani.
Happiness Shilinde anazungumzia juu ya kilimo, inazungumzia kuanzia shambani, lakini kilimo umezungumzia kwenda viwandani. Huko nyuma tulikuwa tukifikiri juu ya mazao ya biashara, tulisoma hivyo, lakini zana hiyo imeondoka. Sasa hivi ni mazao yote ni ya biashara. Seif Rashid umemsikia Happiness, na wewe ulikwemo mwanzo hadi mwisho kumsikiliza Mutembei na wengine. Alikuwepo pia mkuu wa mkoa wa Singida, aliongea uzoefu wake katika Singida na wengineo. Nini ulichokipata?
Nashukuru kwa mara nyingine tena. Leo nilikuwa ni siku muhimu ambayo kwangu mimi hawa mamlaka hii inaitwa COPRA imekuja na fursa ambayo inakwenda sambamba na kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu ya kwamba tambua soko, Zalisha kwa tija. Katika kutambua soko, COPRA leo wametupitisha kwenye mazao mawili au bidhaa mbili, lakini mazao mawili bidhaa moja, mafuta ya kula. Wameelezea kuanzia mwenye mfunguzi wa maonesho hayo Mheshimiwa Halima Dendego kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mfunguzi huyu ametuambia, na baada ya hapo ametueleza kwa kifupi kwamba Tanzania kila mwaka inatumia zaidi ya dola za Marekani milioni 200, zaidi ya dola milioni 200 kila mwaka zinatumika kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi.
Tumeona kwa namna ambayo tunavyozalisha nusu ndivyo ambapo tunatoa fursa pia ya kutumika fedha nyingi ambazo zimeelezwa hapo, takriban dola milioni 200 kwa ajili ya kutafuta mafuta saa nyingine na kuyaleta nchini.
Tuweke kituo hapo. Maanake mjadala sasa unakuja hapo, kwa nini dola 200, dola za Marekani 200 ni nyingi sana, kwamba tunazalisha asilimia hizo ni asilimia 60, sisi wote 40 tu.
Yeah.
Ukataja pale mamlaka ile
Copra.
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 Sasa kwa faida ya mtazamaji asije akafikiri tunazungumzia kobra. Kobra ni aina ya nyoka mkali ambaye anatafuna, usiogope.
Yeah.
COPRA wao ina maana ya Cereals and Other Produce Regulatory Authority.
Yes.
Sawa sawa.
Cereals maana yake nafaka na mazao mengine mchanganyiko, other produce ndio COPRA hiyo, lakini kwa kifupi ni mamlaka ya uhifadhi wa nafaka.
Nafaka.
Bila kuwatisha baadhi ya watazamaji. Tuje sasa asilimia 60 ya mafuta ya kula tunaagizia nje, tunapoteza dola milioni 200, alafu 40 tu.
Na zaidi.
Na tulichosikia leo pia ni kwamba uzalishaji wetu ndani hauzidi asilimia 20, ni 18. Lakini viwanda vinahitaji alizeti kwa wingi. Tatizo liko wapi?
Ni kweli Majidi, kwa mujibu wa taarifa tulizopatiwa ni kwamba kwa sasa hivi Tanzania viwanda vilivyopo katika mikoa miwili tu hii, Dodoma na Singida, havipati malighafi inayotosheleza uwezo wao wa kuzalisha.
Dodoma na Singida,
Na hali hiyo sasa imelazimisha mamlaka za juu za serikali kuipa jukumu mikoa hii miwili kwa sababu ina mazingira yanayo mazuri zaidi tofauti na mikoa mingine, izalishe, ipambane kuhakikisha kwamba inafikia malengo ambayo yanawezesha Tanzania kujitosheleza walau kwa mafuta ya kula. Na
Sasa kwenye hilo, kwenye nukta, umeweka nukta kwa Seif Rashid hapo, mchambuzi huyu. Happiness, kujitosheleza, anazungumzia Seif Rashid. Na leo tumesikia pia mahitaji, kujitosheleza, ama tufikiri juu ya kuhitaji, unahitaji kiasi gani? Mahitaji ya mafuta ya kula kwa nchi yetu tumeambiwa ni tani alizeti, tunahitaji tani 751,000, wakati tunaweza kuzalisha tani 305,000, 3.05, 300,000.
Yeah.
Kwa hiyo tuna nakisi. Nakisi maana yake ile deficit, ile pungufu karibu nusu, si ndio? Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya. Sasa wewe katika kile ambacho umekisikia, nini kinaweza kufanyika ili walau kufikia zaidi ya nusu ya mahitaji yetu tunayohitaji?
Asante. Ambacho nafikiri kinaweza kufanyika, lakini pia mule ndani walikizungumza ni kuhusiana na serikali pia itoe maeneo kwa vijana ambao wanahitaji kuwekeza, kama huu mradi ambao unaitwa
BBT.
BBT, waendelee kutoa maeneo zaidi na zaidi kwa vijana ambao wanahitaji kuwekeza. Nadhani wakifanya hivyo tunaweza tukafikia zile asilimia ambazo tunahitaji katika uzalishaji wa mafuta.
Kwa hiyo tatizo linaweza kawa ni maeneo kwa vijana kuweza kufanya hicho kilimo, lakini kuna mmoja wa washiriki wa mjadala ule kwenye panel pale alikuwa ni kijana kutoka Singida mwenye kiwanda, na yeye kwenye simulizi yake anazungumzia mkopo wa vijana.
Yes. Yeah.
Ndio umemtoa pale, amekuwa leo mwenye kiwanda. Tubaki hapo hapo kwamba hiyo fursa ikoje kwa vijana,
Kwenda kuchukua mikopo.
mikopo yao?
Yes, hiyo fursa kwa vijana ni nzuri na ni kubwa, lakini sasa vijana wana elimu ya kutosha kiasi gani kwenda kuchukua hiyo mikopo na namna ya kutumia hiyo mikopo ili iweze kuwapatia tija. Mimi nadhani hapo ni elimu inahitajika sana. Yule yeye amepata elimu, ndio maana ameweza kuthubutu kutoka na kwenda kuchukua mkopo wa halmashauri na kwenda shambani kulima, kajitahidi akapata mashine yake mwenyewe mpaka hapo alikofika. Ina maana ni mfano mzuri sana kwa vijana na ni mfano mzuri wa kuigwa kwa vijana wengi. Hivyo mimi nadhani elimu hasa inahitajika kwa vijana kwenda kuchukua mkopo. Mimi
Elimu iko kwenye elimu kwa umma sasa, sio tu kwa vijana, elimu kwa umma.
yes. Yes. Yeah.
Unajua mkopo ni dhana ambayo pengine hata mzazi anaweza akamwambia usichukue mkopo kwa sababu mwenye madeni, deni lazima lilipwe.
Yeah.
Sasa watu wana hofu ya mikopo, kwa hiyo inahitaji maarifa zaidi juu ya hilo. Lakini moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa kuunganishwa ni ile namna gani tunaunganisha yote haya ya na dira ya 2050, ndio bwana, kwamba iendane na kutimiza malengo ya dira 2050 ya kufikisha dola trilioni 1 ikifikapo mwaka 2050.
Naam, ni wazi kabisa kwamba uzalishaji wa mafuta ambao utatosheleza mahitaji ya nchi unahitaji mambo mengi, bali ya kuwepo kwa nguvu kazi, lakini unahitajika pia ushiriki wa sekta binafsi ipasavyo.
Umemsikia
Na sekta binafsi tunapozungumzia hapa ni mtu yoyote binafsi ambaye anaiona fursa na kuingia na akaitumia. Wakati mwingine tukizungumza sekta binafsi, watu wengi wanafikiria watu wa nje, lakini tunazo nguvu za ndani, la kwanza. Lakini pili, tunahitaji miundombinu imara kwa ajili ya kusaidia hicho kilimo cha alizeti. Unahitaji pembejeo, mbolea pamoja na mbegu, lakini tunahitaji utaalamu. Mikoa yote miwili Singida na Dodoma imejipanga kwa mujibu wa mawasilisho, imejipanga ipasavyo kuwawezesha watu wote ambao wako tayari kuingia katika mnyororo wa thamani kuhakikisha kwamba wanapatiwa vyote, lakini kubwa zaidi fursa pia za kukopa kutoka kwenye mabenki, kutoka kwenye halmashauri, na wametenga maeneo ya ardhi mahususi hapo kabisa ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watu ambao wako tayari, na wamekwenda mbele zaidi hata kusafisha, kuanza project ya kusafisha maeneo kwamba wewe mwekezaji umekuja tayari eneo lipo, ufanye uingie kwenye nini. Lakini pia kwa wazalishaji wa kati na wadogo, mamlaka zimeandaa utaratibu wa kilimo cha umwagiliaji. Kwa sababu gani? Moja ya mambo yanayokwamisha ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatumia mvua, kilimo cha mvua. Kwa hiyo mamlaka sasa hivi zinachimba visima ambavyo kilimo cha alizeti kitafanywa kwa njia ya umwagiliaji kwa kutumia visima na mabwawa katika mipango mikubwa ya baadaye.
Seif Rashid amekwenda mbele zaidi kuhusiana na vitu gani ambavyo vinaweza vikawezesha hiyo mipango iwe hiyo ndoto, hiyo mipango iwe halisia. Lakini umezungumzia pia swala la mikopo kama ulivyozungumzia. Sasa tunapokuja sekta binafsi umeizungumzia, sisi tunaoshiriki makongamano haya, ukiona wanaoingia ndani ama ni wanafunzi au, lakini kuna haja ya hii elimu kwa umma na tena kwako.
Yes.
Na hata alipozindua, kama mnakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ilikuwa tarehe 25 Julai mwaka jana, ile dira ya 2050. Moja ya vitu ambavyo aliona kwamba vinahitajika, kwa sababu dira ni makaratasi yameandikwa mipango, na sasa tumeambiwa kuna nyenzo zimezinduliwa, lakini maarifa haya, elimu hii, kujua kwamba hivi vitu vipo, fursa hizi zipo, haziwafikii wengi. Tumalizie kwenye hili, tufanyeje ili elimu hii iweze kuwafikia? Wewe unapokuwa mtaani, unapokutana na vijana wenzako, Happiness, wanaangalia nini kwenye smartphone zao? Wako wapi? Kwa nini hawapati taarifa? Nani mwenye wajibu huo? Ni serikali peke yake au na wao pia wana wajibu?
Okay. Hapo naweza ngasema wote wana wajibu. Serikali ina wajibu na sisi pia vijana tuna wajibu. Sisi muda mwingi tunaweza ngasema mtu anaweza kukaa kwenye simu labda masaa mawili matatu. Masaa mawili matatu anakuwa anaangalia kitu gani. Hivyo basi inawezekana zipo Ama ziko katika mchakato app ambazo zitawashawishi vijana ambao wataweza kuzidownload zile app na kuweza kuangalia ni vitu gani vinafanyika, hiki ni kwa ajili ya nini, hiki kina manufaa gani. Na kama si app peke yake, basi kuwe na magrupu. Nadhani sehemu nyingi wanafanya hivyo. Kuna magrupu ambayo mtu unaweza ukajoin bila hata mtu kukuunganisha, kwamba unalikuta unajoin mwenyewe. Kama unaona hili group ni kwa ajili ya kilimo cha alizeti kina manufaa, kuna faida 1 2 3, basi kijana anaweza akajoin kupitia magrupu ya WhatsApp.
Unaingia.
Lakini pia tofauti na hapo, serikali pia ina wajibu, maana sio wote wenye smartphone, kuna wale ambao hawana smartphone, wana wajibu pia wa kutembea mtaa kwa mtaa, wakakutana na kijana mmoja mmoja mmoja, kuwapa elimu na kuwaelimisha. Mimi nadhani hili linawezekana.
Amekwenda namna ya kwenda mbele kutoka hapa tulipo ili iweze hizi fursa tunaziona kwenye makongamano. Tumemsikia Happiness, wewe una kitu gani cha kufungia kwamba hiki kinaweza kikafanyika?
Kwenye eneo la elimu kwa umma kuhusiana na dira pamoja na fursa zote mbalimbali, tunatakiwa tuende serikali na wadau mbalimbali tushirikiane. Kwanza serikali lazima ifahamu na inajua kwamba sasa hivi mashirikiano ya sekta binafsi na wadau mbalimbali katika kutoa elimu yanatakiwa yapewe nafasi kubwa sana. Kwa hivyo kupitia platform mbalimbali zikiwemo za mitandao ya kijamii, hizi digital platforms, ndio hizo mitandao ya kijamii,
Majukwaa ya kidigiti.
majukwaa ya kijamii na majukwaa mbalimbali yatumike kufikisha kwamba hakuna mtu anaachwa nyuma isipokuwa yeye mwenyewe akatae, kwamba Tanzania ina fursa na zipo na fursa.
Yeah.
Sasa hivi tunasema kwamba 70% ya utekelezaji wa dira ya taifa ya maendeleo inatakiwa itekelezwe na sekta binafsi. Sekta binafsi inatakiwa ifikiwe, na bahati nzuri sekta binafsi yenyewe hapa ni vijana.
Shukran sana. 70% ya namna gani tunaweza tukaifikia malengo ya dira ya 2050 trilioni 1 inatakiwa ichangiwe na sekta binafsi, na 70% ya Watanzania ni hao vijana. Kwa hiyo kuna kila namna ya kuunganisha haya kuona jukumu lililokuwa mbele yetu, na inahusu miaka 25 ijayo. Tunamalizia tafakuri jadidi, tumeenda kwa kina kidogo kujaribu kuona kile ambacho tumekisikia leo. Ni kwenye maonesho ya Nane Nane ambayo yameandaliwa na Wizara ya Kilimo.
Ya kilimo.
Kwa maana hiyo kuna watu mabanda mengi kweli kweli, ikiwemo hili la NARCO. Ni shule yenyewe tu ukizunguka. Mimi nimeona kama shule, kila ninapozunguka naona vitu vipi najifunza
Hakika mabanda ni mengi, kuna kopra, kuna bodi za maziwa, kuna bodi za katani, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya chai. Kwa jumla Wizara ya Kilimo imependeza.
sana sana. Na wewe unaonaje? Unapata shule pia?
Imependeza sana. Mimi nimetembelea yale mashamba pale, kuna baadhi ya vitu nimeona nitaenda kuviapply.
Mnaweza mkahisi banda gani maarufu ambayo mwenyekiti wenu analipenda? Maana mmezungumzia mabanda hayo. Lipo banda ambalo mimi ndo mpenzi hasa wa kinywaji hicho,
Nimekuona banda kahawa.
Banda la kahawa.
sio banda la kahawa bwana. Nyewe hapo naenda mara moja tu kwa ajili ya kupata ile kuamka, lakini banda ninaloshinda mimi mnalijua? Kuna banda liko jirani na kahawa, ni banda la mamlaka ya chai. Lakini uzuri wake banda la kahawa natakiwa nilipe, lakini banda la chai unakunywa chai ya bure
Chai nzuri ya kabisa ya Kilolo.
ya bila sukari, lakini
Sasa hapo unakuwa hujachangia uchumi.
nakunywa chai bure bila sukari, na wahamasisha watu wengine watumie
Chai ya Kilolo haina sukari ile.
haina sukari.
Kwa hiyo wamekupatia sana mwenyekiti.
Mpaka kufikia hapo tunahitimisha tafakuri jadidi katika yale ambayo yamejiri kwenye siku ya leo ya Jumanne hapa Nane Nane Nzuguni, viwanja vya John Malecela. Shukran sana.